Naitwa Kennedy Cassian. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya Organization for Social Support Initiatives and Environment Conservation. Sisi ni taasisi tunajihusisha na masuala ya kijamii na masuala yanayohusu mazingira. Na leo hii tumeona tumtembelee dada Sara ambaye ni mama Rachel, ni mama ambaye anaishi na mtoto mwenye ualbino, lakini tunatambua kwenye jamii yetu sasa hivi watu wenye ualbino ni mojawapo ya watu wahitaji na watu ambao wanapata changamoto mbalimbali ikiwemo unyanyapaaji. Kwa hiyo sisi kama taasisi tukaona moja jukumu letu ni kusaidia watu wenye mazingira magumu. Tukaona leo tumsupport kidogo kwa kitu kidogo leo ambacho kitamsaidia yeye na mwanae ambaye anaishi naye ili aweze kuendelea kuwa na maisha vizuri. Lakini tumeona pia tumsupport vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia kidogo kwenye biashara, tumletea kidogo unga kidogo wa ngano ambao utamsaidia kufanya biashara ndogo ndogo. Lakini pia tutoe wito kama jamii kwamba jamii endelee kuacha unyanyapaaji kwa watu wenye ualbino na watu wanawake ambao wenye watoto wenye ualbino. Tunatambua kwamba watoto wanawake wenye watoto wenye ualbino wanapata changamoto mbalimbali ikiwemo wanaume kuwakataa, jamii kuwatenga, lakini pia kuonekana ni wanawake ambao wanalaana kwenye jamii. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya OSIEC tunaungana na mashirika yote yasiyo ya kiserikali ambayo yanatetea haki za watu wenye mahitaji, na watu ambao watu wenye mahitaji maalum, kwamba tunaendelea kujikita zaidi kutoa elimu zaidi, lakini pia kutoa wito wa mashirika, watu binafsi, tuendelee kukataa unyanyapaaji wanaofanyiwa wanawake ambao wana watoto wenye ualbino. Tuendelee kukataa unyanyapaaji ambao wanafanyiwa wanawake ambao wao jamii inawatenga, inawaona kama wao ni laana kwenye jamii. Na sisi kama taasisi ya OSIEC tunaendelea zaidi kujikita kwenye masuala ya kijamii kama nilivyosema awali. Tuendelee kuhamasisha zaidi kuhusu jamii, kuhusu masuala ya kiafya, masuala ya elimu na masuala yanayohusu mazingira. Tunatambua kwamba watu wenye ualbino ni mojawapo wa watu ambao asilimia kubwa wao hufa na saratani, hufariki kwa saratani ya ngozi kuliko sababu nyingine zozote. Kwa hiyo jamii tuendelee kutoa elimu kuhusu jinsi gani tunaweza kuwakinga watu wenye ualbino, hasa watoto wenye ualbino, ili wasije kupata machangamoto kuja kupata saratani ya ngozi. Zaidi kwamba sisi pia tutaendelea kujikita zaidi kwenye kusupport. Mfano kama Rachel anahitaji, anatakiwa apate kofia, anahitaji apate mafuta ambayo ni gharama zaidi sana. Kwa hiyo sisi kama taasisi pia tunaomba tutoe wito pia kwa watu binafsi ambao wanaweza kumsaidia mama dada Sara zaidi. Sisi tumefanya sehemu yetu, lakini tunatambua kwamba kuna watu wengine wengi ambao wana uwezo wa kufanya zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo sisi tujumuike pamoja, tumsaidie dada Sara, tumsaidie Rachel ili Rachel aweze kufika malengo yake. Lakini pia zaidi tuendelee kuomba asasi zisizo za kiraia nyingine waweze kuendelea kusaidia watu wenye mazingira magumu, waendelee kuwasaidia ili waweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pia tunawapenda kuwashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatambua kwamba kwenye kipindi hiki ni kipindi ambacho ni cha uchaguzi, na tumeshazoea sana sisi kwamba ni kipindi ambacho watu wenye ualbino miaka iliyopita walikuwa ni vipindi vigumu sana kwao. Tunakumbuka kwamba kulikuwa kuna matukio mengi ambayo yalikuwa yanahusu ukataji nao viungo, wengine walikuwa wanauliwa. Lakini sasa hivi hiki imeisha. Sasa hivi kwa kipindi hiki hatujasikia hivyo vitu. Kwa hiyo tutoe shukrani zetu kubwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kwamba ameweza kutokomeza swala hili. Lakini zaidi sisi kama jamii sasa tunabidi tuendelee kujikita zaidi kwenye kutoa elimu sasa jinsi gani ya kuwalea na kuhakikisha kwamba watoto wenye ualbino hawatengwi, wanaendelea kukua kama watoto wengine kwenye jamii na wanaendelea kusaidiwa zaidi. Na hasa pia wanawake ambao wanapata watoto wenye ualbino, wao ndo asilimia kubwa wanapata changamoto ya unyanyapaaji, wanapata changamoto ya kutengwa kwenye familia zile, kutengwa na wanaume wale ambao wamewapa labda ujauzito. Hasa pale ambapo unakuta mwanaume na mwanamke wote hawana wenye hali ya ualbino. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunaendelea, tumetoa rai hiyo na tunaendelea kuungana na taasisi nyingine, tunaendelea kuwa na jamii kuhakikisha kwamba tunasaidia watu wasiojiweza na watu wenye mazingira magumu. Nipende kuwashukuru sana pia wanahabari kwa kufika na kutambua, tunatambua uwepo wenu, tunatambua muda wenu ambao nyie mmeutoa kwa ajili yetu sisi, tunashukuru sana. Lakini tuendelee kuendelea kutoa elimu zaidi kwenye jamii namna gani ya kusaidia watu wenye mazingira magumu na watu wenye uhitaji.
Kwa jina naitwa Sara Joseph Langa na umri wa miaka 28, ni mtoto wa kwanza na wa mwisho kwenye familia yangu. Wazazi wangu walifariki muda mrefu sana, sikubahatika kuwaona. Nililelewa na ndugu mpaka hapa nilipofika, lakini nilipitia changamoto juu ya maisha yangu mimi kama mimi. Nilipoteza mirathi ya wazazi wangu na kunyanyasika na hao ndugu ambao walihusika kwenye Kwenye mirathi sikupata msaada kwa ndugu wala kwa mtu yoyote yule, lakini ilifika wakati nilikata tamaa, nikaanza maisha yangu mapya. Lakini nilishukuru kwa kuwa nilikuja kupata mwanamume ambaye nilijua nitakuja kuwa naye katika maisha yangu na kumtegemea kwa kila kitu, kwamba labda atanivusha kwenye hali kwenda kwenye hali nyingine, lakini nilikuwa najidanganya. Nilibeba ujauzito na kujifungua mwanangu, lakini kama hivyo yanavyoonekana kwamba ana ulemavu wa ngozi. Ilifika wakati babake alimkataa na akasema kwamba hawa watoto kwao ni laana, hamuhitaji huyu mtoto, na hata akikua nimwambie kwamba babake alishafariki. Na mpaka alifikia hatua akasema kwamba nimtumbukize chooni. Lakini niliona mtoto ni mmoja tu, kwa nini nifanye yote hayo? Sababu mi bado ni mdogo na naendelea kuzaa, sijui labda Mungu amenipa mtoto kwa sababu gani. Kwa hiyo walinikatisha tamaa baadhi ya ndugu, familia, hata marafiki zangu ilifika hatua walininyanyapaa. Lakini mimi sikujali, niliendelea kujipa moyo na nikaendelea kumtunza mwanangu mpaka hapa alipofikia. Nilikuwa naomba kama jamii, kama watu ambao wataguswa na jambo hili kwa ajili ya kunisaidia mimi pamoja na mtoto. Kazi yangu kubwa ilikuwa ni saluni, lakini nilikatazwa kufanya saluni kutokana na huyu mtoto. Siwezi kwa sasa kwenda naye saluni kutokana na rangi aliyokuwa nayo na yale madawa kushika, na hata harufu ya saluni sio nzuri kwa afya ya huyu mtoto. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kama ningepata mfadhili ambaye ataweza kunifungulia labda biashara ambayo nitaimudu kuifanya nikiwa na huyu mtoto, ambayo haitomuathiri kingozi wala kwa hali yake yoyote. Pia hata jamii ambayo itakayo guswa hata kwa mafuta juu ya huyu mtoto, hata kwa nguo, kwa kila kitu ambacho tunahitaji kwa kipindi kigumu tulicho nacho juu ya huyu mtoto. Vile vile nilikuwa nahitaji watu wajifunze kwa kupitia mimi kwamba hata utakapopewa watoto hata wanne au watatu, usikatishwe tamaa na mtu yoyote. Mlee mtoto wako kwa moyo mmoja, kwa sababu Mungu ana makusudi. Kwa nini hakumpa yule? Kwa nini amekupa wewe? Ana makusudi, kwa sababu wote ni watoto wake. Naishi mwenyewe pamoja na mtoto, lakini nimepata mfadhili ambaye amenisaidia hifadhi na kaa naye, kwa sababu kwa sasa ilifika hatua kwamba sina mtu wa kunisaidia kulipa kodi, kwa sababu kazi zangu kubwa ilikuwa ni kusuka, nikisuka nikifanya kazi saluni ndo napata pesa. Lakini kwa sasa siwezi kufanya hivyo kutokana na mtoto niliye naye, na kama mnavyojua kwamba siwezi kutembea naye juani. Naweza nikasema hata nikatafuta biashara labda niwe natembeza, lakini kutokana na hali ya mtoto siwezi kuwa naye, natembea naye juani. Muda mwingi anahitaji uangalizi wa hali ya juu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba nipate, kama nitapata mfadhili, ni kwamba nianze maisha mapya, kwamba na uzoefu, sio kwamba hata saluni tu, na uzoefu wa kufanya biashara mbalimbali. Hata nikipata mtaji labda wa kuuza marasta, wa kufungua, yani niwe nauza mawivi, ni urembo lembo kwa wadada ambao najua hauna chemical kwa mtoto. Kwa hiyo nilikuwa naomba jamii kama jamii inisapoti, na sio mimi tu, kwa wote ambao wana watoto wako hivyo wawasapoti, kwa sababu tuna changamoto sana tunazipitia kwenye maisha ya mimi kama mimi kumlea huyu mtoto. Kuna mwingine akimuona anasema neno baya ambalo hata yani unatamani mpaka wakati mwingine kukata tamaa kuendelea juu ya huyu mtoto. Lakini sasa kwa sababu ameshakuwa ni wa kwako, hauna jinsi ya kufanya, yani inatokea tu kwamba unaona kama ni changamoto. Kwa OSIEC ni shirika ni dogo ambalo limeanza chipukizi, lakini nashukuru kwamba lilisikia shida ambayo nilionayo na walitamani kufika mahali hapa ambapo ninaishi, na walikuja kuniona na wakamuona mtoto na waliguswa kwa sehemu yao kutoa kile ambacho waliweza kukitoa, kutokana kama ninavyosema shirika bado ni dogo, bado hawana uwezo wa kusema labda wanisaidie kwa vitu vingi ambavyo ni vikubwa, lakini kwa hichi ambacho wametusaidia kwa kweli ninawashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki na Mungu aendelee kuwapa moyo ili wafanye sio kwangu tu, hata kwa wengine huko atakapokwenda waweze kuwasaidia. Lakini vile vile ninawaombea Mungu kwamba waendelee kukua na kukua na kuwa kusaidia, sio kwa hivi tu, hata kwa baadaye waje wasaidie kwa vitu vingine, hata kwa vikubwa. Napenda kutoa namba ya simu ya kwangu mimi kwa mtu yoyote ambaye atakopo ana utayari wa kutusaidia Mimi pamoja na mwanangu. Namba yangu ni namba moja tu ambayo ni 07 46 80 26 99. Ndio namba yangu ya simu ambayo ni 07 46 80 26 99. Ndio namba yangu ya simu. Kwa hiyo kama mtu yoyote ataweza kututafuta kwa chochote ambacho atakuwa nacho au kwa kitu chochote cha kunishirikisha, labda kuja kupenda kufahamu tunapokaa, kutufahamu sisi kama sisi, anaweza akatutafuta kwa namba hiyo.
Naitwa Farida Msuya, ni Administration Officer katika taasisi ya OSIEC. Sisi kama taasisi tumeguswa sana na mkasa uliomkuta Mama Rachel. Kwa hiyo tukaona sisi kama taasisi tufanye kinachowezekana ili tuweze kumuinua, aweze kumsaidia yeye na mwanae na pia kujiinua katika hali yake ya kiuchumi. Kwa sababu hapo alipo ana mazingira magumu kama historia yake inavyoeleza, na pia ametelekezwa na mume wake kisa amezaa mtoto albino. Kwa hiyo tumeona kama taasisi kumsapoti, pia kutoa elimu ya kuwa ualbino sio ugonjwa wala hauambukizi, ila ni hali tu inayotokea na inatokea kwa kurithi. Tunatoa rai katika mashirika yote na serikali pia iangalie kwa jicho la tatu watu wenye ualbino na wanaoishi katika mazingira magumu kwa sapoti na kuwainua ili nao wawe na haki sawa kama watu wengine.